Nimegundua mambo mingi kwa hii Meru hii. Na mnajua hii mlima yenu hii mnasemanga msiguse mlima. Lakini tumekuja mlima haijaguzwa, tumepiga hata picha mlima iko sawa. Na hata tumetumanishia ule mtu wa mlima, tuambie mlima bado haijaguswa iko sawa. Haijasonga, mlima iko sawa. Ama namna gani? Si namna hiyo? Na ile kitu ya muhimu mimi nataka niwaombe watu wa Meru. Kitu ya muhimu sana katika taifa la Kenya ni sisi wote tushikane na tuungane. Na tuwache kitu inaitwa ukabila. Na tuwache kiburi ya ukabila. Unajua shida kubwa ya hii Kenya, kuna watu wanafikirianga sijui hawa ni special kushinda watu wengine. Na hiyo ndio inaletanga tabu. Sisi wote mbele ya Mwenyezi Mungu, chini ya nchi yetu, tukue watu tunajua ya kwamba nchi ni ya wananchi wa Kenya milioni 50 bila ukabila. Tunakubaliana? Kwa sababu mimi nimekuja hapa Meru sasa leo, na hata tumekuja na vijana wengi hawajaoa hapa, na nimeona wasichana wako hapa warembo. Si tutapita na wao ama namna gani? Na hata nyinyi mjipange muone wasichana tumekuja nao mupite na wao ama namna gani? Sio ndio maneno tunataka? Lakini maneno ya ukabila jameni tuwache. Hii shida ya ukabila ni mbaya sana. Na mimi nataka niwaombe hivi.
Your Excellency, the Governor of Bungoma, pole sana, na Mama Margaret, pole kabisa. All mourners, poleni sana kwa kumpoteza mama wa hii county na mama wetu wote. Mimi nikisimama hapa naitwa Emily Nyaribo, bibi ya governor wa Nyamira, naye pia ametuma rambirambi zake kwa governor wenu na watoto wao wote wakati wa maombolezi haya. Together with that, I am here to represent the Lake Region Economic Bloc First Spouses. Wote pia wametuma rambirambi zao kwa hii familia. Na County First Ladies Association Chair, Madam Alamitu Yatani, pia naye alinituma akasema tulete rambirambi maana hangeweza kufika. Kwa hivyo Governor Marsabit, tafadhali umfikishie ujumbe, umwambie rambirambi zake zimefika hapa. LREB tuko county 14 na tuko spouses tunafanya kazi pamoja, na mmoja wenu Margaret Lusaka ni mtu anafanya kazi nasi, ametembea kwetu, na kwa sababu ya hiyo nikasema na mimi nitatembea hapa kama rafiki na kama chair wa First Ladies Association. So madam, pole sana, Mungu akufariji, tuko pamoja. Wengine wote wa Bungoma mkae vile mlivyo, mko sawa. Mimi nimelelewa kule Vihiga County, Bunyore Girls High School. Kwa hivyo niko na attachment ya Western Region. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Pengine kama kuna NPS, tumekuwa na Dr. Juma Mukhwana lakini ameondoka.
Tuwajibike, we concentrate. We finish elections, we tunapata
maendeleo. Kwa hayo machache
tu. Sitaki kuongeza zaidi ya hayo. Yale inafanyika nchini, sisi tunasema tu tuendelee kuombea taifa letu, lakini pia sisi viongozi tuwajibike. Mimi najua hizi challenges progressing very well. Na miaka 5, angalia the balance of trade is in favor of our neighbors. Na ile plani zetu zote za Vision 2030, they are just told here and there, the factories are closing, policies are not right. Na yet we said participation public. So mimi naomba tu muombee taifa, tuwajibike.
We concentrate. We finish elections, tunapatia nafasi wale wamepewa kazi wafanye kazi. Ikifika tena miaka 5 tufanye siasa. I was in America the other day. Huwezi hata kujua iko uchaguzi. Watu wanaendelea tu na kazi yao. Na iko mtu huko anaitwa Trump matata, lakini anang'ang'ana na ule mama, but there's no this kind of charades that we are seeing here in this republic. One issue after another. Sasa una hii wiki mzima tumeng'ang'ana, na ingekuwa tu tunafuata ile maneno yetu, tungesema wewe kama kiongozi wajibika, step aside, uangaliwe kama mambo ni sawa, urudi kazi yako. Lakini tunang'ang'ana ati sijui nini nini mpaka mwishowe wengine wanalia, wengine sijui namna gani. But that is it. We need the unity of our country and we need to bring hygiene in our politics. We can't continue like that. Having said that, wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe waziri akuje asome hotuba ya rais. Pole za rais. Karibu sana daktari. Na nimesahau Homa Bay team, we recognize you Homa Bay. Tafadhali tuna recognize, we know Madam Gladys is not here, but we recognize. I'm sure salamu zenyu mtapeana pale. Asanteni kwa sababu ya muda. Karibu. I hope I have done something. I hope I have kept my time. Simunipe makofi kidogo hata kama ni matanga, kama nime keep time. Thank you.
Chair, Council of Governors, Your Excellency the Governors, PSs, MPs, religious clergy, watoto wa Ingo. Mlembe swa, mlembe te, mlembe mia. Bwana Yesu asifiwe. Asante, asante. The Lord gives, the Lord takes. Blessed be his name. Today I come here and I have come.
Nimegundua mambo mingi kwa hii Meru hii. Na mnajua hii mlima yenu hii mnasemanga msiguse mlima. Lakini tumekuja mlima haijaguzwa, tumepiga hata picha mlima iko sawa. Na hata tumetumanishia ule mtu wa mlima, tuambie mlima bado haijaguswa iko sawa. Haijasonga, mlima iko sawa. Ama namna gani? Si namna hiyo. Na ile kitu ya muhimu mimi nataka niwaombe watu wa Meru. Kitu ya muhimu sana katika taifa la Kenya ni sisi wote tushikane na tuungane. Na tuwache kitu inaitwa ukabila. Na tuwache kiburi ya ukabila. Unajua shida kubwa ya hii Kenya, kuna watu wanafikirianga sijui hawa ni special kushinda watu wengine. Na hiyo ndio inaletanga tabu. Sisi wote mbele ya Mwenyezi Mungu, chini ya nchi yetu, tukue watu tunajua ya kwamba nchi ni ya wananchi wa Kenya milioni 50 bila ukabila. Tunakubaliana? Kwa sababu mimi nimekuja hapa Meru sasa leo, na hata tumekuja na vijana wengi hawajaoa hapa, na nimeona wasichana wako hapa warembo. Si tutapita na wao ama namna gani? Na hata nyinyi mjipange muone wasichana tumekuja nao mupite na wao ama namna gani? Sio ndio maneno tunataka? Lakini maneno ya ukabila jameni tuwache. Nimegundua mambo mingi kwa hii Meru hii. Na mnajua hii mlima yenu hii mnasemanga msiguse mlima. Lakini tumekuja mlima haijaguzwa, tumepiga hata picha mlima iko sawa. Na hata tumetumanishia ule mtu wa mlima, tuambie mlima bado haijaguswa iko sawa. Haijasonga, mlima iko sawa. Ama namna gani? Si namna hiyo. Na ile kitu ya muhimu mimi nataka niwaombe watu wa Meru. Kitu ya muhimu sana katika taifa la Kenya ni sisi wote tushikane na tuungane. Na tuwache kitu inaitwa ukabila. Na tuwache kiburi ya ukabila. Unajua shida kubwa ya hii Kenya, kuna watu wanafikirianga sijui hawa ni special kushinda watu wengine. Na hiyo ndio inaletanga tabu. Sisi wote mbele ya Mwenyezi Mungu, chini ya nchi yetu, tukue watu tunajua ya kwamba nchi ni ya wananchi wa Kenya milioni 50 bila ukabila.
Tunakubaliana? Kwa sababu mimi nimekuja hapa Meru sasa leo, na hata tumekuja na vijana wengi hawajaoa hapa, na nimeona wasichana wako hapa warembo. Si tutapita na wao ama namna gani? Na hata nyinyi mjipange, muone wasichana tumekuja nao, mupite na wao ama namna gani? Sio ndio maneno tunataka? Lakini maneno ya ukabila jameni tuwache. Hii shida ya ukabila ni mbaya sana. Na mimi nataka niwaombe hivi.